Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together 9? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama nilivyokwisha kukwambia, nipo maeneo ya nje ya studio, so utakaposikia kelele kelele za hapa na pale na nini, ni watu wanaendelea na maisha yao. Na tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Tiffah Nillan na Diamond Platnumz. Juma Lokole bwana akaweza kuona hii video ya Diamond Platnumz akiwa na watoto wake hapa akiwa amelala, na wale watoto wanapiga kelele sana. Piga kelele sana, hasa Tiffah anapiga kelele sana, anajiachia, yuko nyumbani kwa baba. Hapa ndo kwao. Ukisikia mtu kwamba nyumbani ni nyumbani, basi hapa Tiffah yupo kwao. Manake hakuna mtu wa kumbuguzi, hakuna mtu wa kumletea fyoko fyoko. Kwa hiyo manake anajiachia, anapiga kelele kama nini. Kuna video hapa ambazo zimeweza kupostiwa, nadhani tuziangalie hapa, alafu tuangalie hapa Juma Lokole kaandika nini.
It's laughing. It's laughing.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema ama kweli wa mama wapewe heshima yao. Anasema kwamba ama kweli wa mama wapewe heshima yao. Kwa sababu kwa hii kelele ambayo kina Tiffah anapiga ni hatari. Mtu mmoja akasema kwamba kama mimi tu kuangalia video nimeboeka, masikio yameziba kwa sababu ya kelele za Tiffah, vipi aliyoko hapo kitandani? Lakini watu wanasema kwamba hiyo ndo raha ya mtoto. Raha ya mtoto anatakiwa apige kelele, raha ya mtoto anatakiwa vuruge vuruge. Yeye akaja akasema South Africa sio bongo, hatuendi sawa. Hivyo anasema kwamba hivi kwani havisomi hivi vitoto, mbona shule zimefunguliwa? Mimi na mind. Yakaja akasema South Africa sio bongo, hatuendi sawa kimuhura. Yakaja akasema kwani wewe ndo mwalimu wao? Kwanza kwamba watoto watoto na sio vitoto. Alafu kumbuka anasoma international school, tunafunga na kufungua muda wowote. Anasema kwamba na pia hata kama shule haijafungwa waweza kusoma online pia. Kimbembe ni huyo Taraji, sijui anasoma English medium ama international. Yakaja akasema kwamba sasa hawa wakasome nini wakati Kiingereza wanajua? Eti wanaenda kusoma nini wakati Kiingereza wanajua? Kwa hiyo sasa kwamba kwa hiyo elimu ni Kiingereza. Kwa sababu kwamba mimi nashangaa wazungu wanasoma nini sasa wakati Kiingereza wanakijua. Yakaja akasema ni kweli kabisa, wewe huoni huku kwetu mtu anayejua Kiingereza ndo anaonekana msomi? Kwa sababu kwamba umenikumbusha ule msemo wa utotoni eti mzungu alivyo mweupe ananawa mikono ili iweje. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema nyie iPhone 14 ni simu ya game tu kwa watoto wa Diamond Platnumz. Maisha haya kwamba iPhone 14 ni simu ya kuchezea game kwa watoto wa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mbona baba yao ndo anaotumia kwa matumizi kama sisi tu. Anasema kwamba tutafuteni pesa msijihukumu jamani. Yakaja akasema kwamba ndo hatulingani mpenzi. Hapa hata hiyo Tecno anatumia siwezi nunulia mwanangu. Yakaja akasema kwanza watoto wetu hawa kuwanunulia vitu kama hivyo. Mwenzio nilijipinda nikanunua table ya 120,000. We watoto wa mtaa wote wanashindaga hapa kucheza game. Wakifukuzwa hawaelewi. Na hata kwamba na hawa wasukuma wangu ndio wanakuita waje kucheza. Okay, kwamba ndio wanaenda kuwaita waje wacheze wote game. Anasema kwamba anasema table sasa hivi ishaharibika. But by the way huyu alikuwa anaandika, alikuwa anataka kuandika tablet. So hapa yeye akawa ameandika table. Anasema hiyo tablet bwana sasa hivi ishaharibika. Anasema kwamba hapa nimeapa sitakuja kuwanunulia tena hata toi la jelo.
Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema huwezi amini ukishakuwa mzazi hizo kelele zinakosekana ndani ya nyumba utapa. Kwamba huwezi amini ukishakuwa mzazi hizo kelele zikikosekana ndani ya nyumba kuna pwaya. Yakaja akasema maneno yako sawa, maneno yako sawa sawa. Yakaja akasema unajikuta unawafuata ulikowapeleka. Kwa sababu kwamba alafu mtu unarudi nyumbani na kuuliza kwani ulikuwa una kazi gani? Walai hakuna kazi ngumu kama kulea watoto, hasa wakiwa hasa ukiwa umetripotisha alafu huna uwezo dada wa kazi, huna uwezo wa dada wa kazi. Yani wewe utakuwa unaoga saa 5 usiku kwa ajili ya kitanda tu. Akaja akasema kweli kabisa, alafu asubuhi inafika haraka hiyo. Akaja akasema sio uongo, asubuhi wanaamka zao mapema. Akaja akasema Tiffah kafanana sana na babake kinyama. Akaja akasema Nila ni ndo sana ama huoni vizuri nini? Akaja akasema Nila ni kiasi chake, lakini mtoto wa Tanasha Donna Oketch ndo funga kazi, kafanana na babake kila kitu. Huyu akaja akasema kwamba na hapo wako kwa baba yao ambako hawaishi siku zote. Je, akikaa nao mwezi, anasema kwamba wakapazoea, si ndo atakuwa chizi. Akaja akasema we naye kakwambia nani mtoto anakuwa mgeni? Anasema kwamba au huna watoto nini? Anasema watoto wakifika popote pale, wakifika tu wanakuwaga ni wenyeji. Huyu akaja akasema kwamba mbona watu wengi wanasema hivyo, walijuaje? Mwingine pia akaja akasema kwamba ukitoka hapo kichwa kinauma. Sasa isiwe hiyo siku una marejesho ya kikoba na huna hela. Anasema kwamba mibao watakaochezea Sabreni mpaka watajuta wenyewe. Akaja akasema mbona kama unaniongelea mimi. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ukikaa na hawa maboss lazima kichwa kikupasuke. Anasema tena ukiwapeleka kwa wazee ukawaacha asubuhi hadi jioni, unaweza kukuta mzee wa watu akakauka kafa. Yakaja akasema Tiffah olewe jamani. Kaza kwamba nenda wewe ukamchumbia kwa mzazi wake umuoe. Yakaja akasema kwamba unadhani kulea ni mchezo eh? Anasema kwamba ni hatari. Kwa sababu kwamba kwa nini wanaume ukiwatumia video zangu da? Yakaja akasema kwa Diamond Platnumz kwani Diamond Platnumz ana one bed jamani? Room ya Zuchu analalisha hapa mpaka na watoto wakikuja wanalalishwa hapo hapo. Oh my God. Anasema kwamba it's not good. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.